Karibu sana mtazamaji wa Mtwara Online TV katika kipindi kizuri cha Morning Kuchele. Kama ilivyo kawaida, huwa tunazungumza masuala mbalimbali, na hii leo studioni tumewaalika Digital Woman. Hichi ni kikundi ambacho kinajihusisha na mambo mbalimbali ya masuala ya wanawake. Katika kuzungumzia hili studioni nimemwalika mwenyekiti wa Digital Woman Bi Cecilia Joseph, lakini baadaye pia tutakuwa na katibu Bi Rehema Chonjo. Karibu sana. Mimi ni Jerry Michael. Moja kwa moja tuanze mazungumzo yetu na karibu sana Bi Cecilia hapa studio.
Nashukuru, asante sana.
Naam, tumetamani sana kufahamu Digital Woman ni nini, lakini kwa nafasi yako kama mwenyekiti msaidizi utuambie kikundi hichi kinaitwaje, kinaitwa Digital Woman, lakini nini maana ya Digital Woman na kinafanya kazi gani? Karibu sana.
Nashukuru sana. Kama ulivyosema kwa majina, naitwa Cecilia Joseph, ni mwenyekiti msaidizi wa Digital Women. Ni chama cha wanawake, tuko wanawake 30 hapa Mtwara. Digital Women kama jina letu lilivyo, digital ni wanawake wa kidijitali. Tumeamua kujiita Digital Women, kujibadilisha na wanawake wengine wa hapa Mtwara, kwa maana ya kwamba tuko kidijitali zaidi katika kuweka pesa zetu. Tofauti na vikoba vingine, wao hupendelea kuweka pesa zao majumbani. Sisi kama digital tukasema hapana, sisi tuweke pesa zetu kidijitali. Ndio maana tukajiita tunaweka hela benki. Kwa hiyo ndo maana halisi ya Digital Women. Tunafanya vitu vyetu kidijitali zaidi.
Maana yake ni kwamba mnaenda kwa mifumo kama ilivyo vikoba vingine, isipokuwa sasa nyinyi mmebadilika, hamtembei na sanduku, mnaenda kuweka vitu vyenu benki, ama pesa zenu zinaenda kuhifadhiwa benki. Na labda malengo makubwa ya kuanzisha kikundi hichi ni nini?
Malengo ya kikundi chetu ni kukwamuana, kusaidiana wanawake, kusaidiana kwenye shida na raha, kusaidiana kiuchumi, kusaidiana kupeana ushauri, mawazo, yani tofauti na mwanamke akikaa nyumbani peke yake, yani kuondoa pia msongo wa mawazo. Kwa kikundi kama kikundi tunakaa pamoja, tunasaidiana, nia na madhumuni tusaidiane katika shida na raha, tusaidiane tuinuane kiuchumi. Ndio malengo haswa ya chama chetu.
Naam. Na mmefanikiwa kwa kiasi gani sasa kwamba tayari mna kikundi ambacho kinafanya kazi vizuri?
Kiukweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi, kwa sababu tumeanza toka 2016 mpaka sasa hivi. Kama binafsi mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mwenyekiti msaidizi, sema ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kama kikundi kimenisaidia kujikwamua, napata mitaji kupitia hii, nachukua mikopo. Kwa hiyo biashara yangu inakuwa kupitia hii. Kwa mfano, yani mimi mwenyewe ni tayari ni shahidi tosha kwamba digital imenisaidia kukua kutoka pale nilipokuwepo mpaka nilipo saizi, na bado naendelea kuchukua mikopo, nafanya maendeleo, yani na vitu vingi ambavyo nimepata kupitia chama hicho. Kwa hiyo nafikiri ni chama ambacho kimenisogeza sana.
Unadhani ni tofauti gani ya kikundi chenu na vikundi vingine vya vikoba ukiachana tu na uhifadhi wa fedha?
Chama chetu tuna mambo mengi tofauti ambayo tunafanya. Kwa mfano, chama chetu tunajitoa katika jamii, tunasaidia jamii, watoto yatima, tuna fungu kabisa katika chama kwa ajili ya kwenda kuona watoto yatima. Tunaona watoto yatima, wajane, watu wasiojiweza. Tunajitahidi sana kufanya hivyo vitu kwa ajili ya jamii. Yaani tukiacha masuala ya kugonga hisa, kupeana mikopo, pia tuna pesa kabisa tumetenga kwa ajili ya kwenda kugusa jamii za watu tofauti tofauti wenye uhitaji.
Okay. Kwa kumbe mnafanya kazi kubwa kwenye jamii na moja kwa moja hivyo.
Sawa.
Lakini mwenyekiti, labda mna mpaka sasa hivi kikundi chenu kina wanachama wangapi?
Mpaka sasa tuna wanachama 30.
Wanachama 30 ambao wote ni wanawake.
Yes. Ni wote wanawake, ndio maana tumeita Digital Women, ni wanawake watupu.
Na hawa wanawake ni wote wale ambao wana biashara ama hata wengine tu ambao wana kina mama wa nyumbani?
Ni wanawake tuko 30, kila mtu ana majukumu yake. Wapo ambao ni wameajiriwa serikalini, wapo wameajiriwa kwenye sekta binafsi, wapo wafanyabiashara, wapo, yani ni wanawake tofauti tofauti tuliojumuika hapo.
Mtu mmoja mmoja anafaidikaje?
Mtu mmoja mmoja anafaidika kwa sababu tunatoa mikopo. Mikopo ambayo kwa mtu mmoja anaweza kufanyia biashara, mwingine anaweza kujengea, yani kwa sababu mkopo hatukupangii nini cha kufanya. Unachukua mkopo, kwa kuchukua mkopo inakusaidia wewe kwenda kujiinua kiuchumi, kujiinua kimaisha.
Hivyo.
Mwanzoni ulisema kabisa kwamba nyie mnajikita katika taasisi za kifedha kwa maana ya kutunza fedha zenu. Hizi taasisi za kifedha zinawasaidiaje nyie kama vikundi?
Ombi letu tunaomba hizi taasisi ziguse sisi wanawake tunavyofanya haya mambo ya kijamii, watuguse, watuone, waone kwa kama tuna uhitaji, tufanye nao kama sisi ambavyo tumeweza kuwaamini kuweka pesa zetu kwao, basi na wao waje watuguse na watusapoti katika jambo letu.
Naam, makamu mwenyekiti, kwa kumalizia tu hapa kabla sijaja kuzungumza na katibu, wito wako ni nini kwa watu wengine? Bado mnaendelea kuwapokea ama mnatosha nyie 30 kuendelea kuwepo kwenye kikundi? Na mimi nikushukuru sana makamu mwenyekiti kwa kutuambia Digital Woman ni nini, lakini pia tuwatakie kazi njema, na tunaamini kuna mambo mengi ambayo mnayafanya, lakini kubwa zaidi ambacho kinapendeza ni kile ambacho mnakifanya kwa jamii, kurejesha mrejesho, kwamba kwa faida mnayopata kutoka kwa kikundi, lakini bado mnakumbuka jamii na mnaendelea kufanya kazi kubwa za ujenzi wa taifa. Mimi ni kushukuru sana.
Na nashukuru sana.
Naam.
Asante.
Mtazamaji wa Mtwara Online TV, tutarejea mara baada ya muda mfupi, tunakwenda kwa break fupi, na nikukumbushe tu tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka huu ni siku ya sensa. Jiandae kuhesabiwa ili basi mambo yaweze kwenda vizuri. Unapohesabiwa, serikali inapata nafasi ya kuweza kujua ni mipango gani inaweza kufanya kwa ajili ya maendeleo. Kaa na sisi.
Niwakumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata break fupi hiyo. Bila shaka umesikia kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekizungumza hapa na akihamasisha kuelekea sensa tarehe 23. Kama nilivyokuahidi kwamba tutarejea na tutazungumza na katibu wa kikundi cha Digital Woman na nipo naye hapa tayari. Karibu sana katibu katika studio zetu hizi za Mtwara Online TV.
Asante sana.
Naam. Tumezungumza masuala mbalimbali hapa, tumefahamu Digital Woman ni nini, lakini tunakuja sasa kwako wewe katibu. Tunafahamu katibu ndo mtendaji wa shughuli zote katika kikundi, na mwenyekiti alitugusia tu kidogo kwamba kuna kamati mbalimbali ambazo zinafanya kazi zake, lakini utatuambia hizo kamati zinafanya nini, lakini kikubwa mpaka sasa hivi kikundi kinafanikiwa wapi na kinakutana na changamoto gani?
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Rehema Chonjo, ni katibu katika kikundi cha Digital Women kilichopo Mtwara. Kikundi hichi ni cha wamama ama wadada mbalimbali katika mkoa wa Mtwara tuliojiunga kwa pamoja na kuamua kuunda kikundi hichi. Tuko wanawake 30. Katika kikundi chetu tuna kamati mbalimbali na hizi kamati ziliundwa kwa sababu ya hizi kamati kuna kamati kama nne. Kuna kamati ya jamii, kuna kamati ya investment, kuna kamati ya mikopo, na hizi kamati, kila kamati ina majukumu yake. Mfano jamii. Jamii huwa ina, kwanza kikundi kina utaratibu wa kila mwaka kwenda kugusa jamii, ambapo huwa wanaangalia upande upi leo tuguse, labda watoto yatima, labda wajane, labda watu wenye uhitaji shuleni, vitu mbalimbali. Hivyo hiyo ni kazi ya jamii, kamati ya jamii kwenda kuzunguka kuangalia ni wapi mwaka huu tuguse, kwa sababu kunakuwa na fungu maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Investment kazi yake ni kutafuta mradi gani ufanyike au mradi gani ufanywe na chama ili kutuingizia mapato. Kamati ya mikopo inadili na kutoa mikopo kwa wanachama ambayo inasaidia kusimamia mwanachama amekopa kiasi gani, inabidi arejeshe muda gani, kwa riba ya kiasi gani, hivyo basi. Kwa kamati hizo ujumla zote zina majukumu yake na zinasaidia kupata vipato ambavyo vitazidi kuinua chama.
Labda tuzungumzie tu kidogo hapo kwenye uwekezaji. Kama kikundi tayari kuna miradi ambayo imeanzisha na pengine sasa inafanya kazi, ni nini?
Ndio, ipo. Tuna miradi tofauti ambayo bado tunaweza kusema ni midogo, lakini ipo. Huwa tunakopa, yani ile kamati ya investment imeunda mikopo yao, ilipewa kiasi fulani ambacho inatoa mikopo kwa wanachama pia mule mule ndani. Kwa hiyo ina maana kuna mikopo mikubwa ya chama na kuna mikopo ambayo ipo kwenye kamati.
Kwamba huku unaweza ukawa tayari una mkopo, lakini ukaja na upande mwingine ukapata mkopo mwingine ukazidi kukuinua ama kukuongezea mtaji wako.
Okay.
Yeah.
Naam, mmekuwa mkifanya mambo mbalimbali yanayohusu jamii, lakini kwa sasa mnatoka kwenye kikundi mnaenda kwa jamii nzima. Tumeona hivi karibuni mtakuwa na tukio kubwa hapa Mtwara siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7, siku ya 7/7, kwamba kuna jambo ambalo sasa kutoka 30 mnaenda kuhamasisha watu wengine wengi, pengine wakajifunza kile ambacho mnakifanya na wao wakafanya kwenye jamii zao.
Ndio. Ndio.
Mmejipangaje kuelekea tarehe hiyo? Lakini mtazamaji atapaswa kufahamu nini kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika.
Okay. Hiki kikundi chetu tumeandaa kitu kinaitwa Gala Event. Hii ni event tulioiandaa na chama ndio iliandaa hiyo event. Tumepanga kudili na mambo matatu ambayo tutakuwa yanazungumziwa ama ni lengo kuu ama ni mada, ambayo ni kwamba tutamuita mzungumzaji ambaye ni mtu mashuhuri sana anayejulikana, Chris Mauki. Atakuwepo hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 2022. Atatupa nondo, atatufundisha vitu mbalimbali ambazo ataongea mada kuu tatu. Ataongelea ndoa, ataongelea uchumi, ataongelea na uwekezaji. Ina maana tutakuwa anatugusa katika kila upande. Atakugusa kwenye maisha yako ya nyumbani, atatugusa kwenye namna ya kutafuta pesa, uwekezaji, atatugusa kwenye
Waendeleze mambo mbalimbali.
mambo, atatugusa na kwenye mahusiano na mambo mengine mbalimbali.
Okay. Kwa hiyo mnataraji kuwa na vitu vingi.
Yes.
Kwa hiyo kumbe jamii inaweza kuja kujifunza mengi. Walengwa ni kina nani siku hiyo? Wanawake tu ama hata na watu wengine? Kwa sababu ni fursa hiyo pia. Unapozungumza masuala ya kifamilia, ya kijamii, mahusiano, yanagusa sehemu mbalimbali.
Of course hii ni fursa tena kubwa sana kwa wanamtwara. Ukizingatia sasa hivi kuna mambo mengi sana yanaendelea duniani na kwenye mitandao tunaona. Kwa hiyo sisi kwa kuwa ni kikundi chetu ni cha wanawake, Digital Women, na sisi tumeamua hii walengwa kubwa wawe wanawake, waje tuongelee mambo yanayoendelea. Tumeona ukatili ni mwingi, tumeona unyanyasaji wa ndoa, tumeona watu wanavyohangaika na mitaji, watu yani matukio ni mengi mengi. Hivyo basi kupitia hii event tunataka twende mtu ujifunze, upate mabadiliko, tujue namna gani ya kuchambua ama kuona zile changamoto zetu tunazi deal nazo vipi. Hivyo basi wanawake wote tunawakaribisha muje mjifunze vitu mbalimbali.
Okay. Nilisema pia tutaangalia changamoto mbalimbali.
Ndio.
Kama kikundi, kuna changamoto ambazo mnakutana nazo hususan kwa wanachama. Labda kuna wakati mnakopeshana pesa na tunaona matukio mbalimbali kwenye vikundi, wengine labda pesa zinapotea ama wengine wanakuwa sio waaminifu. Kwenu hii hali ikoje?
Kwa kweli hizo changamoto huwa ni zipo ndogo ndogo. Uzuri kikundi chetu kama kinavyoitwa Digital Women, hiki kikundi kiko kidigitali. Maana kidigitali tume advance tofauti na vile vikundi labda vya zamani. Tuna deal sana, yani tuna katiba ambayo inatulinda na kutuongoza. Ina maana ukiwa mwanachama wa kile kikundi lazima ujue majukumu yako. Pale unapotoa mkopo ama unapopewa mkopo, tuna fomu unajazishwa, unajicommit kwamba mimi napewa kiasi fulani, ndani ya muda fulani inabidi nirejeshe kiasi fulani na kiasi fulani. Hivyo basi kila mtu unapojaza ni kama umejidhamana ile. Yes. Kwa hiyo kusema kweli changamoto ya kwamba watu kunanilia pesa kupotea kwetu hatujafikia, hatuna hizo. Tuko kidigitali zaidi, mambo yetu yako kidigital, hela zetu hatutunzi nyumbani, tunaweka benki. Na mpaka upate mkopo ina maana umeheka hisa zako za kutosha na unapewa mkopo kulingana na hisa zako. Hivyo basi hata kwenye kurudisha, kwa mfano mtu ukashindwa, ina maana tunakata hisa zako. Kwa hiyo lakini kwa kikundi hichi bado hatujafikia huko. Tunaenda vizuri, wanajitambua, hatuna ugomvi, hatuna upotevu wa pesa, tuko kidigitali zaidi.
Okay, serikali imekuwa ikisaidia vikundi mbalimbali hasa vya wanawake katika masuala mbalimbali. Nyie mmewahi kujaribu kushirikiana na upande wa serikali ama mliona ni vyema tu nyie kufanya kama kikundi kama kikundi?
Okay. Sisi bado hatujajaribu, ila tumesikia na tuna mpango huo. Tumeona inatoa mikopo kwa vikundi tofauti na ndio maana walituambia tujisajili.
Kwa hiyo tumeshajisajili na imani huko pia tutafika kwenye kuomba mikopo mikubwa zaidi.
Okay.
Yes.
Na matarajio yenu ni nini labda katika kufikia hatua gani? Bado muendelee tu katika hii hatua ama mnadhani huko mbeleni kuna vitu ambavyo mnaweza sasa mkafanya ambavyo vinaweza pia hata kuleta ajira kwa watu wengine ukiachana na kikundi?
Okay. Sisi tuna matarajio makubwa ambayo tulishajiwekea malengo yetu. Tumetoka mbali kwanza. Tuna karibia miaka 7-8 huko tangu 2016. Na tulianzia chini, sasa tunaona tunazidi kuinuka. Matarajio yetu kwanza ilikuwa ni kuinuana kila mmoja wetu katika chama. Lazima uwe umepata, yani umefaidika na kile chama. Kwa hiyo tuliinuana wenyewe, ambaye hakuwa na biashara alipata, ambaye hakuwa na ajira alipata. Kwa hiyo tumeweka kwanza, hilo lilikuwa ni lengo kuu kwa wote kuinuana, na tumefanikiwa kwa hilo. Kwa hiyo sasa tuna mipango mingi. Naweza nikisema itakuwa kama tunavujisha siri, lakini msijali, kuna mambo makubwa mtarajie sana sana.
Kamati zimejipanga, yani maana yake kamati ziko bomba, zimejipanga vizuri.
Yeah.
Sasa labda kwa kuhitimisha tu, sio mbaya ukatukumbusha pia tiketi zinapatikana wapi, ili pia watu kuelekea tarehe hiyo 7 waendelee kufanya booking, waendelee kupata tiketi zao, na bila shaka kuna kitu kikubwa sana ambacho kitakwenda kutokea Mtwara, tunaamini hivyo.
Kwanza niwaambie, naomba mtarajie kitu very special. Hii event inaenda kuwa, yani haijawahi kutokea. Kwa hiyo mjipange, yani kama tulivyojipanga sisi, tunataka tuwafanyie kitu very, yani very nice. Kwa hiyo tiketi zetu zitakuwa zinapatikana sehemu tofauti. Zitakuwa zinapatikana Mtwara Online TV, zitapatikana The Great Toto Shop, zitapatikana Alisa Collection, zitapatikana Noel Cake and Bites. Na kwa mahitaji zaidi ukitaji, kuna namba zinapita hapo chini, unaweza ukatupigia tukakuletea.
Mimi nikushukuru sana katibu, na unaonekana ni katibu kweli kweli.
Asante sana.
Unaonekana katibu kweli kweli, umechangamka, umependeza, mambo yatakuwa bam bam.
Karibu sana. Asante sana.
Kikundi kitakuwa kinawafanya muwe vizuri sana.
Yeah.
Mtazamaji, sisi ndio tunahitimisha hivyo, na niseme tu kwamba mengi tumeyasikia kutoka kwa Digital Woman, kikundi ambacho kinafanya poa sana hapa mkoani Mtwara, na kuna mengine mengi sana ambayo tunaenda kuyafahamu. Kubwa ni wewe kupata tiketi zako, fika katika maeneo hayo ambayo yametajwa ili uweze kujipatia tiketi yako mapema. Mpaka hapo sisi hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Morning Kuchele. Tutakutana tena hapo kesho katika kipindi kingine. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea. Mimi ni Jerry Michael, nikutakie asubuhi njema.